Hii ni kwa wewe ambaye ulikuwa unahitaji dawa ya kuvuta wateja katika biashara yako. Wengi sana mmeweza kunitumia jumbe tofauti tofauti mkiwa mnahitaji dawa ya mvuto wa biashara au dawa ya kuvuta wateja. Yaani uvute wateja wale ambao ni wengi wa kukithiri hadi uwe bize kuliko kulikoni. Siku zote tunafahamu ndizi ni kama chakula, tunapika kuhusiana na chakula, tunapika, tunavundika, zinaiva, tunakula, lakini ndizi ina siri nyingi nzito sana. Endapo ukizifahamu basi kwa faida yako unaweza ukatumia sana sana. Wengi wamezoea kutumia ndizi labda kama chakula, na wengine wanatumia maganda ya ndizi kama vile kuweza kupendezesha nyuso zao, yaani kuweza kujipodoa nazo. Hiyo pia nitaiongelea siku nyingine, takuelekeza ni jinsi gani ya kufanya ili uweze kuwa mrembo zaidi kwa wewe mdada ambao unahitaji kutoa makunyanzi katika sura yako au zile chunusi chunusi, mabakabaka, yale madoti madoti. Ndizi pia ni nzuri zaidi na inaweza kutoa kabisa ukawa safi, ukawa smart, ukawa mororo yani. Wadada mnaitaga ukataradadi, au sio bana? Bana, sasa leo nimekuletea dawa ya mvuto wa wateja katika biashara yako hiyo hapo ambayo siku zote umeikatia tamaa na kuona hii biashara bana ni ngumu sana, siwezi kuendelea kuifanya, labda nibadili biashara nyingine. Hapana, biashara yoyote inawezekana na inafanyika na inakuwa nzuri zaidi na inaweza kukupatia kipato kizuri tu. Je, umeizindikaje biashara yako au umeifanyaje fanyaje biashara yako ili iweze kutoka? Kwa sababu biashara, ukumbuke kabisa, kuna watu ambao ni washirikina, sio wazuri. Wanaweza tu kukuonea wivu katika maisha wakafanya kitu ambacho biashara yako isiweze kutoka kabisa, na ukaweza ukaikatia tamaa kabisa moja kwa moja. Mwisho wa siku ukaonekana kabisa kwamba hii biashara haifai tena, mimi niendelee kuifanya. Lakini sasa leo nimekuletea ufumbuzi bana, kuzipata video zako nzuri kama hizi hapa na dawa zingine nzuri ambazo zinaweza zikakusaidia katika maisha yako, kwa sababu hapa dawa zote za kienyeji zinapatikana au dawa za miti asili zinapatikana. Tena hapa nakupatia we mwenyewe kabisa, unakuwa ukijitibu mwenyewe kwa kukuelezea kabisa hii dawa unatakiwa ufanye vipi, ujitibuje, ufanyeje ili iweze kujua kabisa. Kwa hiyo hapa unapata faida ya kwanza kujitibu, faida ya pili unapata kuijua dawa yenyewe, kwa sababu huwa naielezea kwa video kama hivi na picha kabisa halisi ambazo zinaweza kujieleza na ukaweza ukaelewa vizuri. Hakika utanishukuru na kujiunga nasi, haina gharama yoyote, ni bure kabisa. Wewe fanya tu jambo la kiungwana la kuweza kujiunga nasi ili uweze kupata faida pale tu tunapo-upload, utakuwa ukijipatia jumbe ambaye inakuelekeza kabisa bana, KBTV imesha upload video yako pendwa kabisa, na ujue ni kitu gani ambacho unakihitaji, ni kitu gani ambacho unaweza kukifuatilia. Lakini vile vile unaweza uka comment jumbe yako hapo fupi katika sehemu ya comment, ukasema bana, mimi nahitaji kitu fulani, nahitaji dawa ya kitu fulani. Ila kuna dawa zingine huwa tunashindwa kuzielezea kwa moja kwa moja kwa sababu ni hatari zaidi. Kwa hiyo mwisho wa siku ukicomment ikionekana kama una uhitaji, basi tunaweza tukabadilishana mawasiliano na tukawasiliana vizuri sana na nikakuelekeza vizuri sana na ukaweza kufanikiwa vizuri sana. Lakini hii hapa fanya kama mfano kwako. Alafu mwisho wa siku utaifurahia na utarudi kucomment hapo chini, utatoa maelezo yako na utasema kingine ambacho unakihitaji. Lakini hii inakuwa ni kama mfano na hii inakuwa ni kama jaribio la kwako ili uweze kuamini kwamba dawa zipo na dawa zinapatikana na ni dawa nzuri zenye uhakika 100%. Karibu sana kujiunga nasi, ni rahisi mno. Bonyeza subscribe na alama ya kengele, hapo tayari utakuwa mwanafamilia wa chaneli yako pendwa kabisa hii hapa ya KBTV. Na wale wanafamilia, mimi niwaambie tu endeleeni kuenjoy, endeleeni kufurahia chaneli yenu pendwa kabisa hii hapa. Hii ni kama uokozi ama ukombozi, imekuja kwenu kwa ajili ya kuwasaidia. Karibu sana. Ebana, kwa wale ambao walikuwa wanahitaji dawa ya kuvuta wateja katika biashara, leo tunazungumzia kutumia hii ndizi uweze kuijua ni jinsi gani unaweza ukaitumia ikawa ni dawa ya kuvuta wateja katika biashara yako. Maana nikisema dawa ya mvuto nitakuwa ninakosea, kwa sababu hii ni dawa yenye nguvu zaidi ya ile dawa ya mvuto. Kwa hiyo unakuwa ukivuta wateja wako, halafu mwisho wa siku ukipiga pesa nzuri sana. Haina madhara yoyote kwako wewe, haina madhara yoyote kwa mteja, wala haina madhara yoyote kwa yoyote ambaye ana nani, ila tu itakuwa na madhara kwa yule mchawi ambaye anaizuia biashara yako isiende mbele, na itakuwa ni kinga kubwa kwako, na itakuwa ni maumivu makubwa kwa yule mchawi ambayo aliifanya dawa yake kuweza kuizuia biashara yako, kwa sababu kuna vitu atakuwa akipitia na atakuwa akiumia vile vile, kwa sababu unasikia ganda la ndizi bana, unateleza kama vile umekanyaga ganda la ndizi. Kwa hiyo siku zote inaweza ikawa hivyo. Unaweza ukashangaa hata mchawi akaja kwako alafu akaja akateleza bila kukanyaga hilo ganda la ndizi akaanguka hapo hapo, alafu na biashara yako ikaendelea kusonga na huyo mtu hata kaa arudi tena hapo kwako. Karibu sana. Bana, kama jinsi unavyoona haya ni maganda ya ndizi. Yanatokana na ndizi mbivu ambazo zilivovundikwa zikaiva kabisa. Kwa hiyo unachotakiwa cha kufanya ni wewe kumenya ganda la ndizi au kumenya ndizi ili uweze kupata maganda mengi iwezekanavyo. Kwa hiyo unabidi uyakusanye maganda mengi iwezekanavyo. Unaweza ukamenya ndizi na ukakusanya maganda, mfano kama haya hapo unaona nimeyarundika, ni maganda mengi kabisa ambayo yanaenda kutengeneza dawa. Kwa hiyo vile vile unaweza ukanunua ndizi, unaweza ukanunua ndizi mbichi ukavundika, kwa sababu kuepukana na gharama ya kuweza kununua ndizi mbivu nyingi. Lakini hata hivyo ukiangalia ndizi mbivu sio gharama kubwa sana, kwa sababu ndizi zinauzwa 100 100, 50 50. Gharama kubwa sana unakuta ndizi zinauzwa 200. Kwa hiyo usione ajabu au usione hatari kuweza kuteketeza hata shilingi 5,000 kuweza kupata ndizi za kutosha ili kuweza kutengeneza dawa yako hii hapo ya mafanikio na malengo yako. Kama mimi nimenunua kabisa kwa sababu natengeneza na dawa za wateja wangu na dawa za watu ambao wanahitaji. Kwa hiyo nimenunua nikazirundika kama hizo zinazoonekana, na nilikuwa nikimenya kama hivi. Ni rahisi tu kumenya ndizi, nadhani kwenye kumenya haihitaji mafunzo yoyote. Basi ukishakusanya maganda yako ya ndizi mengi kama haya, cha kufanya wewe jaribu kuyatafutia sehemu ambayo unaweza ukayakausha, ila masharti yake moja tu, usiweze kukausha kuweza kuyakaanga ama kuyabanika kwenye moto. Hiyo hapana. Yakaushe kwa kuyaanika kupitia jua ili ipate mionzi ya jua, ikauke vizuri kabisa, kwa sababu moto nao una miko yake, kukaanga naye vile vile ina miko yake. Unaweza ukatengeneza dawa kwa kusudio fulani, ukajikuta dawa hiyo inafanya kazi nyingine kutokana na matumizi yake au maandalizi yake umeiandaa sivyo. Kwa hiyo menya ndizi yako, menya ndizi zako, yarundike maganda kama hivi, tafuta sehemu ambayo unaweza ukayaanika, iwe ni chini, iwe ni kwenye mfuko, kwenye mkeka, ama iwe kwenye nini, sehemu yoyote ambayo unajua kabisa unaweza ukaanika maganda yako yakakauka vizuri. Kwa hiyo maganda unayaanika yawe makavu kabisa, yani yakauke kabisa, hakikisha kabisa haya tayari yanakuwa yamekauka kwa kusaga, au sio? Basi ukisha yarundika, umeshayakausha vizuri kabisa, kawaida ya kukauka yanakuwa meusi. Kwa hiyo mwisho wa siku unaweza ukayakausha. Yakisha kauka kabisa, tafuta kinu twanga au tafuta kitu cha kuweza kuyasagia yasiloane, lakini yasagike yakiwa makavu vile vile, yasage kwa wingi kabisa, hata kama sio wingi, hata ukipata saizi kama kikombe kimoja cha chai ama vijiko kadhaa vile vya chai, upate sasa unga ule upate hivyo. Ndio maana ya kukuambia kwamba uyarundike mengi kama hivi na uweze kuyakausha na uweze kuyasaga. Basi ukisha kuwa umeyakausha vizuri na umeyasaga vizuri kabisa, tayari imeshakuwa ni dawa tayari kwa matumizi. Sasa nisikilize vizuri, utatumiaje hii dawa ya mvuto wa wateja? Hii dawa ya mvuto wa wateja unaweza ukaitumia gengeni, unaweza ukatumia katika duka lako la biashara yoyote ile pale ambao unaona, iwe ni duka la nguo, iwe ni duka la vyakula, iwe ni duka la vinywaji, iwe ni duka la nini. Basi jitahidi kufanya haya yafuatayo. Asubuhi mapema kabisa, damka katika ofisi yako kama kawaida unavyofunguaga, fanya usafi. Ukishamaliza kufanya usafi, tafuta chombo, kio kigai au bakuli, weka makaa ya moto. Ukishaweka makaa ya moto katika hiyo kiko chombo, basi jaribu kunuia. Kama biashara yako yoyote unaifanya, basi unanuia maneno yafuatayo. Unasema, ewe kuanzia sasa hivi katika biashara yangu hii hapa. Huku unanuiza, huku unakuwa ukichoma ule unga unga ukiupuputisha katika yale ule moto wako ili kuweza kufuka moshi katika hiyo eneo lako ulipo. Unasema, nawaita wateja wote mlipo mashariki, magharibi, kusini, kaskazini, wote muweze kuja kwangu na muione hii biashara ni ng'aa angavu, na hivi vitu vyangu ni vio vya kutoka kama jinsi ilivyotupwa hili ganda la ndizi, na hivi vitu vyangu muvione ni vya kutupa, mje hapa mkivichukua kwa kunyang'anyana. Na wakaribisha sana wateja kwa usiku na mchana, muwe wengi kadri iwezekanavyo na biashara yangu iweze kung'ara kadri iwezekanavyo. Nadhani utakuwa umenielewa vizuri sana. Yaani lengo lako ni kunuia, unaita wateja waweze kujazana kwenye hiyo biashara yako kadri iwezekanavyo na kadri iwezekanavyo. Kama ganda la ndizi lilivyotupwa, basi vile vile pia na wewe waone vitu vyako ni kama vile vya kutupa, yani wanyang'anyane, waone ni kama vile unavitupa na waone ni vitu fulani vya thamani sana, kwa sababu dawa hii ina nguvu za ajabu. Inawezekana siku hiyo hiyo utakayefanya hivyo ndio siku hiyo hiyo utakayejijazia wateja, mpaka we mwenyewe ukao ukasema hii vipi hii? Basi unaweza ukiwa ukifanya hivyo kwa kila siku. Hii dawa ina nguvu kubwa sana na nguvu yake inadumu kwa muda mrefu sana. Kwa hiyo kuna uwezekano ukafanya siku chache ambayo ni siku 3 na ikadumu moja kwa moja, kwa sababu ile ni hewa, ni kama ni harufu, na vile vile ina nguvu ambazo wewe huwezi kuziona kwa macho. Yaani nguvu hizo kupitia ule moshi ule, kwa sababu kuna ukawaida wa moshi unapofukisha mahali. Kwa mfano tu, yaani huu ni mfano nimekupa, ukichoma udi katika nyumba yako au ukizoea kuchoma udi katika nyumba yako, mwisho wa siku hata usipochoma udi, harufu hubaki katika chumba chako kama vile umechoma leo au umechoma jana. Kwa hiyo hata hii dawa ina nguvu zake za ajabu na ina harufu yake, ama ule mvuke ama ule moshi hubakia katika iko chumba chako au hiyo biashara yako, na huenda ikawa inazunguka kila siku. Kwa hiyo ikawa ni kinga kwako kwa ajili ya wachawi, vijicho na vitu vingine, na vile vile ikaendelea kuwa ni mvuto katika biashara yako. Kwa hiyo utachoma siku 3, kama bado unaona haijaenea vizuri, unachoma hadi ifike siku 7. Lakini kumbuka uisage kwa wingi, na wakati unachoma unyinyize kwa wingi. Lengo ni kupata ule moshi uweze kufuka katika ile biashara yako, na vile vile iweze kupata ung'aavu ambao utakuwa unang'aa sana, na vile vile utakuwa ukijipatia wateja wengi sana. Nadhani utakuwa umenielewa vizuri sana, na kama haujanielewa zaidi basi unaweza kwa comment hapo chini na nikaweza kukuelekeza. Inawezekana pia nikakuelekeza kwa kupitia mawasiliano, tukawasiliana, lakini utakapoonekana kwamba una uhitaji wa kuhitaji maelekezo zaidi au unahitaji dawa nyingine, ni kama vile nilivyokuambia dawa zipo nyingi na nyingi zaidi. Kwa hiyo kuna zingine vile vile siwezi kuzielezea huku, dawa hizo ambazo unazihitaji wewe. Maana tulirithishwa na mababu na tunaendelea kurithishwa na tunaendelea kupambana na tunaendelea kuwasaidia watu. Kwa hiyo karibuni sana kwa nyie ambao ndio mnajiunga kwa mara ya kwanza, ila kwa wale wanafamilia niwaambie tu endelea kuenjoy, lakini usisahau kusubscribe channel yako pendwa kabisa hii hapa ya KBTV, na usisahau kucomment, kulike. Vile vile unaweza ukashare link kwa yule rafiki yako ambaye alikuwa ana shida na dawa ya kitu fulani, basi ni ruksa kabisa, copy hiyo linki unamtumia ili aweze kuisikiliza yeye mwenyewe kwa umakini kabisa na aweze kuifanyia kazi, na mwisho wa siku anaweza akakushukuru. Tunaishi kwa kutegemeana hapa duniani na vile vile tunaishi kwa kusaidiana. Karibu sana hapa katika video ijayo, nikwambie bye.